Kun fi dunya kaannaka gharib. Allahu akbar! Ishi duniani, ishi ulimwenguni kama kwamba gharibun, mgeni. Mgeni, naam, bila shaka mgeni anapopita na mahali anakuwa ni mwenye kuendelea na safari yake na ile mahali kuiacha vile vile. Na wewe ishi duniani kama kwamba ni mgeni, na siku zote desturi ya mtu mgeni, ile mahali ambapo kwamba alopitia anaiwacha vile vile kama namna alivyokuikuta. Kun fi dunya, ishi duniani kaannaka gharibun, kama kwamba ni mgeni, au abiru sabil, ama ishi duniani kama kwamba ni mpita njia. Mpita njia anapita chini ya mti, anauacha mti kama namna alivyokuona. Mpita njia anaingia msikitini, anaswali, anauacha msikiti kama namna alivyokuupata, ndivyo anavyo nini, ndivyo anavyouacha. Kadhalika bin Adam anatakiwa aishi katika uhai wake kama kwamba ni mgeni ama kama kwamba ni mpita njia. Ahibati fillah, wasia huu Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuuteremsha kwa Abdullah ibn Umar ukawa ni wenye kupokelewa na moyo ambaye kwamba ulio hai, moyo ambaye Abdullah ibn Umar asumulia kuwa kutokea aliposikiliza maneno haya Mtume sallama alikuwa akisema, idha amsaita, pindi utakapokuipata jioni wewe, fala tantadhir sabah, basi usitarajie kwamba utaipata asubuhi. Allahu akbar! Ukiipata jioni wewe usitarajie kama utafikia asubuhi. Wa idha asbahta, na pindi utakapokupambaukiwa ukaidirikia asubuhi, fala tantadhir almasaa, basi usitumainie kabisa kuwa utaipata jioni. La ilaha illa Allah. Idhan madha na'mal, liko wapi suluhisho? Abdullah ibn Umar asema, wa khudh min sihhatika limaradhika, itumilie afya yako kwa ajili ya maradhi yako. Una nguvu sahihi, kithirisha amali ambazo zitakwenda kukufaa wewe katika kipindi ambacho kwamba utakuwa ni mwenye kushughulika na nini, na ugonjwa ambao utakuwa ni mwenye kufanya wewe ukakosa kuinuka kitandani. Tumilia siha yako na afya yako na uzima wako kwa kufanya nini? Kwa kuchuma khairi nyingi, ili maradhi yatakapokujilia uwe umejiandaa vyema. Lillahi alhamdu wal minna. Wa min hayatika limautika, naam, na utumilie uhai wako, dakika ambayo kwamba utakayokuipata wewe, utakayo kupatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa ni mwenye kuishi duniani, basi itumie dakika hiyo kwa kuchuma khairi ndani yake, kwa ajili khairi hiyo ije ikufae wewe siku ambayo kwamba utakwenda mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala.